These long-range ATACMS will only be used within Ukrainian territory and will not be fired into Russian territory?
Well, we now have an extended period of time where we have tested these commitments from the Ukrainian government, which they have made with respect to other systems as well, including HIMARS, where they have said, we will only use these on Ukrainian sovereign territory. We won't use them beyond the borders of Ukraine. They have followed through on that commitment time and time again with respect to the systems that we have provided them. So we have confidence they will follow through on this commitment as well. Yeah.
Bado tunaviangazia vita vya Urusi kule nchini Ukraine, ambapo baada ya Marekani kuthibitisha kwamba ilituma makombora ya masafa marefu kimya kimya nchini Ukraine, Urusi nayo imeibuka na kujibu madai hayo, ambapo balozi wa Urusi mjini Washington nchini Marekani, Anatoly Antonov, amesema kwamba makombora ya masafa marefu ya ATACMS ambayo Marekani imeyatoa kwa Ukraine hayatasaidia Kiev kubadili wimbi la mzozo dhidi ya Moscow licha ya silaha hizo kuwa hatari sana. Mshauri wa usalama wa taifa wa White House Jack Sullivan aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kwamba rais wa Marekani Joe Biden aliamuru kutolewa kwa Kiev kwa idadi muhimu ya makombora ya ATACMS kwa ajili ya matumizi ya ndani ya Ukraine mnamo Februari. ATACMS ambazo zina umbali wa kilomita 300 zilihamishiwa Ukraine kimya kimya ili kudumisha usalama wa uendeshaji, msemaji wa Pentagon Meja Charlie Dietz alisisitiza. Uwasilishaji wa makombora ya masafa marefu kwa Kiev haiwezekani kuhalalisha, Antonov aliandika katika chapisho kwenye jarida la Telegraph mnamo Alhamis. Hatua ya Washington inaongeza tishio kwa usalama wa Crimea, ikiwa ni pamoja na Sevastopol, mikoa mipya ya Urusi, jamhuri ambayo ni jamhuri ya watu wa Donetsk na Luhansk, na mikoa ya Kherson pamoja na Zaporizhia na mikoa mingine ya Urusi, aliongeza balozi huyo wa Urusi nchini Marekani. Uhakikisho wa maafisa wa Marekani kwamba makombora ya masafa marefu hayatatumika dhidi ya ardhi ya Urusi ni udhalilishaji haswa, balozi huyo alisisitiza. Tunawezaje kupuuza mashambulizi mengi ya kigaidi ya wahalifu wa Kiev, mashambulio makali kwenye hospitali, shule, shule za chekechea, madaraja na hata watumishi wao wenyewe? Antonov alikumbushia kwamba vikosi vya Urusi tayari vimeangusha makombora ya masafa ya kati ya ATACMS ambayo Ukraine ilipokea Septemba iliyopita. Vile vile vitatokea kwa wenzao wa masafa marefu, alihakikishia, akiongeza kwamba si makombora haya au silaha zingine zinaweza kusaidia kuishinda Urusi. Je, wanasiasa wa ndani nchini Marekani hawaogopi kuzama katika kina cha mgogoro? Washington haitaweza kutoka kwenye kina cha kutisha ambacho kimenyonya damu ya wanajeshi wa kawaida, balozi huyo alionya. Naye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alidokeza ukweli kwamba kukiri kwa Washington kuwasilisha ATACMS ya masafa marefu kwa Ukraine kunakuja huku kukiwa na majaribio ya Kiev na uungaji mkono wake wa Magharibi kudanganya jumuiya ya kimataifa katika aina fulani ya mkutano kuhusu fomula ya Zelensky. Mpango wa Washington ni rahisi sana: buruta kila mmoja kwenye mikutano usio na maana kwa kisingizio cha nia ya amani, na wakati huo huo kuongeza uwezo wa kigaidi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, alisema msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova kwenye mtandao wa Telegram. Uswisi ilisema mapema mwezi huu kwamba itaandaa mkutano wa amani kuhusu Ukraine mwezi Juni bila kuishirikisha Urusi. Mpango wa Zelensky wa kumaliza mzozo huo ambao umekuwa ukiendelea tangu mwaka 2022 unatoa wito kwa Urusi kujiondoa kutoka kwa maeneo yote yanayoshikiliwa ya Ukraine kabla ya mwaka 2014, kwa Moscow kulipa fidia na kuunda mahakama ya uhalifu wa kivita. Urusi ilikataa mara moja mpango huo kama usio halisi na ishara ya kutokuwa tayari kwa Ukraine kutafuta suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo huo. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea kila kona ya dunia. Naam.